Unajua kama unajua vizuri, wewe uko pande ya Ruto bwana, wacha kukaa kama Judas. Simama na Ruto yako. Ukijua wewe unapiga Ruto, piga Ruto, lakini usikuje hapa Ruto akifanya poa, kuja useme uconvince hao watu walifanya kitu fulani. Si leo hii uko pande hii, kesho uko pande hii. For example, angalia kama
Kuna information mahali.
Mr. Speaker, please compel the member on the floor to accept.
Yes, member.
I can support the government now, but tomorrow I can oppose it. Mr. Speaker, still on a point of information. Mr. Speaker,
Order, order.
what the member, Mr. Speaker, Nyamaza bwana.
Bwana mpe order, order member.
Mr. Speaker, it's within my legitimate right now.
hiyo na ino.
I support you of what you are doing now and cannot, it's not guaranteed that I will support you tomorrow. Please protect the member on the floor by expunging his point.
Asante sana ndugu yangu, but mimi I cannot withdraw. I cannot withdraw.
I will withdraw.
Alikuwa na kuinform.
Sababu with a reason. Alikuwa ananiweka vizuri lakini nimekataa bado. Sababu gani? Hata kwa Biblia imeandikwa tu vizuri. Eh? Hakuna kama we ni hot kaa hot. Kama we ni baridi kaa baridi. Hakuna meat, hakuna river inatoanga maji safi, hakuna tap inatoanga maji safi na maji chafu.
Hapo, order, order.
Hakunanga. Hakunanga.
Hiyo ni wachawi.
Hakuna tap inatoanga maji chafu na maji safi at the same time.
Hiyo ni wachawi. Songa songa, hiyo ni wachawi.
Just chukua stand. Alafu tutajua kitu unasema, si leo hii we umefanyiwa kitu fulani na hiyo kitu hujaona, we unakuja kusema hapa hadi uko kwa government the following day hadi unapiga Ruto. The reason why unapiga Ruto, the reason why una support, tunataka kujua. Si unakuja hata right yako. Mimi najua hii uko na right, lakini si right sawa, huko right ya kuconvince wa Kenya. Mbona unataka tukufuate juu wewe uliushajua right yake, ama alipeleka ndugu yako shule, sasa sisi ndugu yetu hajapelekwa, unataka tukusupport? No, tunataka kitu tangible, just convince hao watu ndiye tujue hiyo important ya Ruto yako. Naingia kwa mada, namwambia watu wa Central. Na juzi mi congratulations kwa Sifuna kwa kazi alifanya. Mimi niliona Mbadi, sasa Mbadi ndiye amekuwa kama Jesus Christ, anakupia UDA. Anaulizwa swali Mbadi sasa hata huwezi jua huyu John Mbadi, unajua. Huwezi jua. Hadi Mbadi sasa anataka kupigana Sifuna. Sifuna proceed na yeye mpaka resign.
Mr. Speaker, point of
Oh, order, wewe nani?
Mpaka resign.
Bwana,
That is
bwana, kuna
Sababu gani?
Ana huyo speaker.
bwana, kuna certain individual here. Mtu akiongelea mambo ya serikali, especially Ruto, hamtaki, mnanyamaza. Lakini mtu akianza kuongea mbaya na wrong information, mna hiyo tabia
Si ndio? Si ndio?
Kwanza Oria atakangi question, sijui shida yake ni nini.
tumalize. Tuko hapa kuelimishana bwana.
Bana hii hawezi interject. Hata interject maana
Wacha ni proceed.
Nani?
hii hadi
Songa Songa anakuanga tayari. Songa Songa, mimi najua membership ya Songa Songa. Ako tayari kudeal na any information, swali yoyote.
Si ndio? That is the debate.
Songa Songa ako tayari.
Umpe.
Unless you learn through the window.
Hata huyo member aulize swali, ulize swali.
We kuja basi.
Thank you, member, for allowing this information. Mr. Speaker, who protested? Who protested on the floor of the Senate?
John Mbadi.
John Mbadi never protested. And if you look at it, actually it was the Nani who protested and they walked away. Akina Onyonka na Sifuna.
Onyonka.
Do you allow the member to give us full information in the house?
Do you sawa.
But Sifuna.
Yeah.
Do you know the reason why Sifuna alidecide kutoka?
Si amename Sifuna.
Juu Mbadi alikuwa anaongeanga nonsense. Sasa mtu anaongea nonsense, unaweza utafanya interview aje? Anajaribu kuconvince wale wa vijana wakaona hakuna kitu naongea hapa. Hii ni waste time. Wakatoka. Ndiye nataka kumwambia hivi, Wajaluo wenzetu hatujigambe, hatuko kwa serikali. Serikali gani uko ndani? Uko ndani Mbadi sasa kuna month ngapi sasa kwa hiyo finance? Kwa hiyo finance wewe umebenefit kama nini? Barabara ni mbaya huko Luland. Kila kitu hakuna, tuko na resources ya kutosha. Bado I'm repeating, nikasema chama ya ODM ndio imeleta umaskini Nyanza.
Hawa.
Na I'm repeating again. Sababu gani? Wewe unasema yangu na wewe ndiye unaumia ya kwanza kuliko wale wanaumia.
Songa, hapo hapo ni ukweli ndugu yangu.
Sababu gani? Speaker, alafu nitoke.
Hapo naye ni ukweli.
Hao watu wanasema wanajua demokrasi. Na hao watu wanatupea wengine, ukishapiga kura urudi uangalie kazi yake hakuna. For example, Ochila yako sasa anafanya nini Migori?
Hapo naye ukweli, Songa Songa, ongea.
Migori tuko na resources mingi sana.
Hata stima sahi hakuna.
East kidogo, East and Central Africa hakuna area tobacco inapatikana apart from Migori.
Stima imekatwa.
Kenya imesema tobacco.
Ongeza, ongeza Homa Bay.
Tuko na gold, tuko na sugarcane na Lake Victoria iko pale.
Yeah.
Ochila anafanya naye nini? Anatoa wakifanya ranking ya magavana according to development. Obado aliweka Migori County namba ngapi? 3 Kenya mzima.
Point.
Ochila ametoa mpaka namba 46.
Yeah.
What a nonsense.
Hapo naye ni ukweli Songa.
Kama ni mtoto yako anatoka from number 2 hadi namba ya second last, wewe utamfanyia nini? Alafu wewe bado unasema tuko kwa serikali, unapiga kifua tu.
Utamuua.
Serikali gani?
Hapo naye uko right Songa.
Tujipange bwana.
We oh, watu wa Migori tulia.
Hii serikali
Kuna swali, kuna
Songa, hapo ni ukweli.
Okay. Thank you, Mr. Speaker. I have a challenge to the member of Parliament who is speaking right now. Mr. Speaker, when you are attacking John Mbadi, we will not accept, like me from Homa Bay. Reason is, John Mbadi is in that office for only 2 months. John Mbadi has never been paid even salary. Whatever which is in there in their dani. Even John Mbadi is not having a question because they had been answered.
mwalimu
Number two, ngoja, ngoja. Let me also defend my party as ODM. You are saying that ODM is the one which is misleading the people of Luo Nyanza. I want to correct you.
True, ni ukweli.
Even you just
Order.
you just mentioned the former governor, Okoth Obado, was he elected by the ODM?
Wewe hiyo ukweli wako nitakupea 10 kwenda hapo. Tulia.
second term of governor bado second term.
Number no, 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 no. People of Migori woke up. If they were given a person whom they saw that could not lead them, they woke up and they elected Obado without ODM.
Sawa.
Number two, there are various legislatures in Luoland who have been elected minus ODM. So if you are the one who is electing somebody because of ODM, you are the one who is stupid.
Bwana yao kadi.
Sawa.
Bwana yao.
Nimekubali. Mr. Speaker, that is mwalimu ameongea kama mwalimu na mwalimu, I'm recognize you as a teacher, but I want to correct you. Mwalimu, unasema tulichagua bado na pati yake ya kwanza, lakini pati ya pili walileta pesa ODM Migori County, wakasema without our mtu sisi tunafanya nini? Wataweka bado ndani. Tukasema there's no need kuweka mtoto wetu ndani, wacha ingie na ODM. Aliingia na ODM. Unasikia vizuri mwalimu, wewe ni wa Homa Bay na kuweka correct you, mimi ni Migori, najua Migori is more than you. Unasikia? Sasa huyu jamaa anasema ODM, Mr. Speaker, ODM walitupea Ochila yako, lakini wazee walisema, wale wazee wa kitambo walisema hati kitu mzai anaona akikaa chini, sisi hatuwezi ona tukisimama.
Hapa Nairobi unajua Order, order, member.
By that time tulikuwa tumepanda miti, hatukuona. Baba Raila Amolo Odinga aliona, baba akasema tumpe wale wengine watamsaidia pale kwa parliament. Tunangoja saidiwe mpaka leo hii na tujawahi ona.
Watu wa Migori.
Unasikia hapo vizuri? Alafu second to that, wewe unasema Mbadi hajawahi lipwa mshahara, Mbadi hajaitisha maandamano, hajaitisha 2 months, Mbadi hajaipata mshahara. Huyu jamaa anasema ni mwalimu, you are confused. Alafu na huyu mwalimu, you are confused mwalimu, you are confused. Sababu gani?
Mwalimu.
Acha tu mwalimu, you are confused.
Order, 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 order.
Wewe nyamaza kidogo mwalimu, nyamaza. Acha mwalimu acha tuweke mwalimu ni
Mwalimu, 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 order, order, member.
Allow me to correct this.
Mwalimu.
mwalimu, you are confused bwana.
Mwalimu, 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 unatoka kaunti gani?
Sababu gani? Kidogo nini? Nitoke.
I'm from Homa Bay.
You are from Homa Bay. Songa Songa naongelea mambo ya Migori.
Migori.
No, Mr.
Tulia, tulia, tulia mwalimu.
Speaker. No, he's misleading the house.
Jirani analia kuliko mwenye boma.
He's misleading the house and he's attacking ODM. Even the women rep was elected by people without ODM.
Hiyo ushamba. Wewe
No, Mr. Speaker, no, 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 Mr. I can't allow Songa Songa to mislead this house.
Nataka mwalimu, wacha nimalize
No, no,
mwalimu
muda kumi.
Mr.
tulia, tulia.
Speaker,
Wacha
Mwalimu.
don't attack.
nimalize.
Mwalimu tulia.
Don't attack ODM.
Sawa.
You are the one who is
Mwalimu, you are senior member here. Songa, Songa.
Wacha nimalize. Nimesema mwalimu, wewe ni mwalimu yangu.
Hata kama wewe ni mwalimu yangu, wewe ni mwalimu wa CBC, lakini namaliza nikisema hivi, mwalimu Mr.
Ni mwalimu wa CBC, ni mwalimu wa CBC. Wewe toka hapo wewe.
Speaker, kama huyu ni mwalimu na anaongea hivi, anafaa baniwe. From tomorrow hafai kuattend shule.
Stima imekatwa Migori, unajua.
Juu huyu atamislead watoto.
Songa songa, malizia.
Ukienda Migori sasa hakuna madawa, hakuna stima. Tukiongea hapa, yeye anakuja akisema na yeye hajawahi andikwa. Mwambie alienda akamaliza college mwaka gani? Alimaliza college 2000. Hadi leo yeye hajawahi andikwa. Anafanya kazi ya vipi?